Habari ya mchana. Niwakaribishe kwenye mkutano wetu ambao ni mwendelezo wa mikutano tunaoendelea kuifanya sisi kama kamati ya habari na hamasa kuelekea kilele cha SportPesa wiki ya mwananchi mwaka huu wa 2020. Ni wataarifu kwamba tulifanya uzinduzi Dodoma tarehe 22 ambapo tulifanya matembezi ya kilomita takribani 4 ikijumuisha wanayanga wa mkoa wa Dodoma na mikoa ya jirani na wengine kutoka Dar es Salaam, ambapo yalikuwa ni maandamano ya takribani watu wengi, msafara wa pikipiki, bodaboda, wananchi. Yaani kwa ufupi ni kwamba Dodoma ilisimama. Na sisi kama wananchi, dhana ya kupeleka uzinduzi nje ya Dar es Salaam ni kwamba tunaamini tuna wanachama zaidi ya Dar es Salaam na klabu ya Yanga ni kubwa, na tunatoa nafasi kwa wanachama wetu, wapenzi na mashabiki kuwa sehemu ya msimu huu wa klabu kurudisha kwa wanajamii, kwa sababu ndio dhana nzima ya wiki ya mwananchi. Klabu ya Yanga Afrika kurejesha kwa wanajamii kwa kutoa misaada na kufanya shughuli za kijamii. Kwa hiyo Dodoma tulifanya uchangiaji damu katika benki ya Damu Salama na tukahamasisha wanachama wetu, wapenzi na mashabiki nchi nzima kufanya shughuli za namna hiyo kuanzia siku ile ya tarehe 22, tarehe 23, tarehe 24, leo tarehe 25 mpaka tarehe ya 29 Jumamosi. Kwa tunawahimiza wanachama wetu waendelee kufanya shughuli hizi huko waliko, kwa sababu sisi tunaamini kwamba klabu yoyote ambayo inafanya kazi na jamii ina jukumu ya kurejesha kwa jamii yake, na tunawasihi wakifanya shughuli hizo wazitume kwenye namba ambao wametangaziwa ya WhatsApp ili ziweze kupanda katika application na kurasa zetu za kidijitali, kwa sababu Yanga mpya, Yanga kuelekea mabadiliko, tunaamini habari kwanza zinaanzia kwenye kurasa rasmi za club na tunakwenda kidijitali. Kwa tunawahimiza sana wanachama, wapenzi na mashabiki wetu kuendelea kufanya hivyo. Nini basi kinajiri baada ya uzinduzi? Tutakuwa na matukio yafuatayo mbali na shughuli za kijamii ambazo zitakuwa zikizidi kuendelea. Cha kwanza, tutakuwa na road show ambayo itaanza kesho katika maeneo makuu ya mkoa wa Dar es Salaam ambao tuna matawi yetu makubwa na wanachama. Zitakuwa kama vituo vya kufanya amsha amsha, burudani, watu waweze kununua tiketi, wazione jezi. Kwa hiyo nitayataja haya maeneo muda si mrefu. Lakini siku ya Jumatano kesho tunatarajia kufanya shughuli mbili katika ngazi ya makao makuu za huduma za kijamii za kutoa msaada katika kituo cha kansa cha Ocean Road na shule ya sekondari ya Jangwani, ndo ambavyo tumevichagua. Tutakwenda na wasanii wetu, baadhi ya wachezaji, viongozi na kamati ya habari na hamasa kwenda kutoa msaada kama sehemu ya kurejesha kwa jamii. Kwa shughuli hii itafanyika kesho Jumatano na siku ya Alhamis. Tutakwenda kwa, tunawakaribisha waandishi wa habari muweze kuona namna ambavyo tumeandaa matukio haya mawili makubwa ya kurejesha kwa jamii kwa viongozi, kamati, baadhi ya wachezaji na wasanii ambao tutakuwa nao pia siku ya kilele. Kadhalika siku ya Ijumaa, kama ambavyo nilisema katika uzinduzi, narejea tena, tunatarajia kuzindua jezi mpya za msimu wa klabu. Naamini hakuna mlikoziona jezi zetu. Ziko zile ambazo tulizindua mwaka jana ambazo ni jezi bora kabisa kuwahi kutokea kwa klabu za michezo Tanzania, na tunawaletea tena mashabiki wetu na wanachama jezi nyingine mpya ya kisasa kabisa ambao kama wanajangwani, wanayanga wataifurahia na kutembea kifua mbele. Tutazindua siku ya Ijumaa. Itaenda sambamba na uzinduzi wa duka letu la michezo hapa klabuni, kama ambavyo umeona ujenzi unaendelea. Sisi mtaji wetu ni watu na tuko tumejizatiti kujenga nguvu ya wanayanga wenyewe, kuzalisha mapato, kutumia nguvu zao kwa vyanzo mbalimbali, mojawapo ikiwemo uuzaji wa jezi na merchandise zingine za klabu. Kwa hiyo tunawakaribisheni siku ya Ijumaa kwenye uzinduzi wa duka na jezi mpya ya klabu. Jumamosi ni tutakwenda kumalizia tunasema kilele cha shughuli mbalimbali za kijamii, kufanya usafi, kuchangia damu, kutoa misaada kwa wahitaji na shughuli zingine zinazofanana na hizo. Zitahitimishwa Jumamosi hapa klabuni na road show ndio itaishia siku hiyo ya Jumamosi hapa klabuni. Kwa road show itapita wapi basi? Naomba niwasomee maeneo ambapo road show itapita. Gari kubwa semi trailer ambayo liko branded kabisa SportPesa wiki ya mwananchi mwaka 2020 itakuwa na watu wa data center, wauza tiketi, watakuwa na watu wa kutoa burudani wenye waliovaa jezi maridadi kabisa za Yanga Afrika. Kwa tutakuwa Mbezi mwisho, tutasimama, tutapita Manzese, Buguruni, Tabata, Kigamboni, Kongowe, Mwembe Yanga na Mbagala za KM. Ratiba hii tutaiandaa vizuri kwenye artwork na itawekwa kwenye application na kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii. Na ninyi wanahabari kupitia afisa wetu atawapa nakala ya hizi ruti za roadshow yetu, kwa mtaweza kuwahabarisha Watanzania na wanayanga wapenzi mashabiki, kwa sababu naamini soka ni burudani ambapo kila mmoja hata kama uipendi timu basi utafurahia hizo amshaamsha. Kadhalika siku ya tarehe 30 sasa Jumapili, ambacho ndio kilele cha sherehe za wiki ya mwananchi wa mwaka huu 2020. Kwa tutafanyia kilele chetu pale uwanja wa Mkapa ambapo ni marehemu tunamkumbuka mzee wetu, lakini pia alikuwa ni mwananchi. Kwa sisi tunaona ni heshima kama wanajangwani kuweza kufanyia kilele kwenye uwanja ambao mwanajangwani, mwanayanga mwenzetu amepewa heshima ya kuitwa jina lake. Kwa hiyo tunaona fahari. Kwa hiyo tutahitimisha shughuli za kijamii kwa kufanya tamasha la kimichezo. Na naomba ili waandishi wa habari mlichukue, ni tamasha la kimichezo. Dhana nzima tunayoipeleka mbele ya jamii ni michezo. Hizi kuleta wasanii kuimba ni shamra shamra na mbwembwe, lakini tamasha la kilele cha wiki ya mwananchi ni shughuli ya kimichezo. Na sisi tunasema Yanga African Sports Club. Kwa ni mchezo zaidi ya mmoja. Kwa sasa hivi tuna bado huko wa mpira, baadaye kadri tunavyoendelea kujipanga tutakuwa na michezo mingine ya aina mbalimbali. Kwa hiyo tutaendelea kuiadhimisha dhana hii ya sikukuu ya kimichezo kwa weledi kabisa kadiri miaka ambavyo inazidi kwenda. Hata wenzetu wakiiga waige vizuri kwamba ni shughuli ya kimichezo jamani, sio masuala mengine. Kwa hiyo tunawasihi wanachama, wapenzi na mashabiki kwamba tarehe 30 ni sikukuu kwa wanayanga, wananchi, wanajangwani. Kwa kama sikukuu unavaa jezi yako nzuri ya Yanga unakwenda kwenye sikukuu ambapo burudani sio ni mchezo wa soka kati ya timu zetu za vijana, timu ya wanawake na surprise zingine ambazo zimeandaliwa siku hiyo. Kadhalika na Yanga itacheza mchezo wa kimataifa na timu ya kutoka Burundi inaitwa Aigle Noir. Kwa hiyo ndo utakuwa ni mchezo wa kirafiki, burudani kwa wanachama wetu ya kimichezo. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye sikukuu hii. Kutoka kuna wasanii mbalimbali ambao naomba niwataje. Wote mnafahamu kwamba msanii Harmonize ni mwana Yanga na siku hiyo atakuwepo kutoa burudani. Na kipekee kabisa kwamba Harmonize sio siku yake ya kwanza kwenda uwanjani. Sababu kuna watu wengine hawajawahi kwenda uwanjani hata siku moja. Lakini Harmonize ni mshiriki wa kuhudhuria shughuli za kimichezo. Na hata mwaka jana mbali na kujaza uwanja wa Mkapa, pia tulikuwa na burudani za wasanii. Kwa kwetu sio jambo jipya kuita wasanii kufanya burudani kwenye tamasha la kimichezo kama kuadhimisha kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa tutakuwepo na Harmonize ambaye ametunga wimbo, naamini mtakuwa mmeuona na siku atauimba pamoja na nyimbo zingine. Tutakuwepo na wasanii wengine wa Singeli kama Mzee wa Bwax, atakuwepo Jinako, atakuwepo Billnass, atakuwepo Baba Levo, mmemsikia, ambaye amejiweka kifua mbele kuhakikisha kwamba hakuna mtu anasema sema vibaya timu ya wananchi. Kwa hiyo hawa na wengine wengi tutakuwa tuko nao kuleta burudani na shamra shamra kabla ya shughuli ya kimichezo ambayo ndio shughuli kuu. Lakini mbali na hilo, wote mmesikia usajili ambao tumeufanya kwa mwaka huu ambao watu wako wamekabwa kama na makoo, yani wanakereketwa, lakini tutatambulisha wachezaji wetu wote ambao tumewasajili, wataweza kuonekana kwa jamii kabla ya kuanza kwa msimu wa ligi. Sasa unawezaje kuja kwenye sikukuu? Tiketi ni utakayoinunua, lazima uwe unasema kadi, tiketi ndio kadi. Kwa hiyo inabidi ununue tiketi wewe mwananchi, mwanajangwani, mpenzi, mwanachama, shabiki. Kwa hiyo naomba niwatajie viingilio ambavyo tumeviweka kuja kwenye sikukuu ya wananchi. Tunafahamu kwamba kuna VIP A ambayo itakuwa ni shilingi 30,000, VIP B na C shilingi 20,000, na mzunguko ile njano, kijani na blue itakuwa shilingi 5,000. Kwa hiyo na kuna maeneo mbalimbali ambazo tiketi hizi zitauzwa, kama ambavyo yupo mtu ambao wamepewa dhamana ya uuzaji wa tiketi kwa michezo kwenye uwanja ule wa Mkapa. Atatoa ufafanuzi zaidi. Lakini mbali na hili tumeweka VVIP section au segment ambayo hii itagharimu shilingi za Kitanzania 200,000, ambazo ukizilipa utapata tunasema VVIP treatment au huduma za VVIP ambazo zitajumuisha usafiri, chakula, usafiri wa kwenda na kurudi, chakula na kukaa sehemu ya VVIP Ambao kuna huduma, kuna wahudumu na kutapambwa kwa mandhari ya VVIP. Tunataka kuleta utofauti wa huduma kwa wapenda soka kwa namna ambavyo unaweza ukajikuna kwenye mfuko wako. Kwa hiyo kuna hizo segment nne: VIP A 30,000, VIP B na C 20,000, mzunguko 5,000 na VVIP shilingi 200,000. Kwa hiyo tiketi zinauzwa wapi? Naomba nizitaje sehemu zote ambazo tiketi zinapatikana. Ya kwanza ni hapa Jangwani, nyumbani, makao makuu ya Yanga, Karume, TFF, Buguruni Sheli, Dar Live, Mbagala, Ubungo Sheli, Mwenge, kituo cha Puma, Kigamboni Feri, Mlimani City, uwanja wa Mkapa, Kariakoo Big Bon, Gongo la Mboto mwisho, Mbezi mwisho, Posta parking yalipokuwa Bilcanas, Mwembe Yanga, Temeke, popote litapokuwa gari letu la roadshow, vituo vyote ambavyo nimevitaja huko nyuma, Kibo Complex Tegeta na GSM Mall zote tiketi zetu zitapatikana. Kwa hiyo tunawasihi wanachama wetu, wapenzi na mashabiki, nunua tiketi yako mapema, kwa sababu ndo kadi pekee ya kuingilia kwenye sikukuu yetu. Kwa hiyo tunawaomba kuanzia kesho, haya maeneo yote hizi tiketi zitakuwa zinapatikana, ambapo tiketi hii maelezo atatoa zaidi mtu wa data center. Inabidi uwe na kadi unaingizia pesa ndio unaweza ukanunua tiketi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Tunazidi kuwahimiza wanachama kwamba jamani, sikukuu yetu imekaribia, turudishe kwa jamii yetu kwa kutoa huduma, lakini kikubwa tukutane siku ya sikukuu tarehe 30. Asanteni sana, naomba nimkaribishe mtu wa data center aelezee utaratibu wa au maelezo ya ziada juu ya namna ya kununua tiketi kwa kupitia kadi.